Ni maelekezo yetu sasa kama viongozi wa mkoa kwamba kwa mkoa wa Shinyanga, kwa ubora wa hizi shughuli walizozifanya, halmashauri zetu zote zitengeneze vikundi vya aina hiyo na waviwezeshe ili tuwe na vikundi vingi zaidi. Lakini wakati huu wanaendelea kufanya maandalizi ya kuwa mobilize hao vijana, tenda zote za masuala ya furniture tuwapatie hawa vijana wa Kahama. Haya ni maelekezo kwamba halmashauri zote tenda za furniture ambazo zinatakiwa kutengenezwa kwa ndani zipewe hiki kikundi cha vijana wa Kahama ili kiendelee kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kifedha, lakini pia kiendelee kujipanua zaidi, kitoe ushindani mkubwa ndani ya taifa la Tanzania, na ikiwezekana waanze kufanya shughuli hizi hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Waende pale Burundi wakafanye kazi, waende Rwanda wakafanye kazi, ili nasi kama mkoa tuweze kuwa basi na kikundi cha mfano ndani ya taifa la Tanzania. Hawa wanaweza tukiwasaidia.
Waona vijana hao wanaweza. Mmoja amekuwa ni fundi sanifu, amechora mchoro wa jengo lote hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na huyu amesimamia. Kwa muonekano wa kawaida katika mfumo dume tungeweza kuona mabinti, tungeweza kuuza, lakini nyinyi kama mmeenda mbele zaidi, mkawaamini, mkawapa fursa, na wameonyesha dunia nzima, sio tu kwa sisi Shinyanga, na kila atakayekuja akaelezwa kwamba ni hawa wawili mmoja amedesign, mwingine amesimamia ujenzi, na ndio hakuna atakayeamini. Lakini hii itatoa picha kwa mabinti zetu wengine ambao wako mashuleni, lakini ambao wako katika idara mbalimbali, waweze kuzidi kuaminiwa zaidi. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie katika uongozi wangu, katika maana ya kusimamia utumishi na masuala mengine ya miradi, nitaangalia pia ushirikishwaji wa wasichana na wakina mama katika miradi yetu, na ili kufikia malengo yetu ya kuwawezesha wanawake zaidi.
Kaja huku Kahama, nilikuwa Mwanza nikaja Kahama, nikabahatika kupata mradi wa ukarabati wa ukumbi wa halmashauri ya mji kipindi hicho. Baada ya kufanya ile na wakaridhika na kazi, nikapata hii kusimamia jengo lao la ofisi hapa. Oh, kwangu mimi nikaona ni sawa na ndo kitu ambacho naendelea kufanya na kuomba kama local fundi, despite ya kwamba engineering na vitu vingine, lakini kwa sababu ya utaalamu ambao niliupata na kupata kazi nafanya kwa weledi na taaluma yangu inanisaidia.